Na Simba imefungwa dhidi ya Wydad lakini imeperform vizuri. Mashabiki wa Simba wote kila unapopita wamekubali performance ya timu yao licha kuwa walipoteza. Unadhani Benchika kakiongeza nini kwenye kikosi chenu cha Simba?
Wow, sasa hivi Simba ina kidogo imeanza kurejea ile Simba bora ambayo sisi tulikuwa tunaijua imeanza kurejea kwenye mahala pake. Kocha Benchika ukiangalia tangu amewasili kwenye kikosi cha Simba kuna vitu vingi vimeongezeka kiufundi tactically, lakini pia saikolojia ya wachezaji pia imeboreka, imeimarika kwa asilimia kubwa. Lakini ukiangalia why Simba ilikuwa ichezi huko nyuma na sasa hivi Simba Benchika hana hata siku 10 ndani ya kikosi cha Simba lakini anacheza. Unaona okay, kumbe kuwa na benchi bora la ufundi, kuwepo na mwalimu Benchika kwenye kikosi cha Simba, kuna kitu fulani kimeongezeka. Morale ya wachezaji saizi iko juu, fitness level ya wachezaji imeanza kuimarika. Umeona juzi kwenye mechi ya dhidi ya Wydad wachezaji wanakimbia muda 24 hours, muda wote dakika 90 watu wanakimbia. Sio nzuri? Maana yake wanacheza kwa energy ile ile, maana yake kuna kitu kimeongezeka kwenye miili ya wachezaji wa Simba. Tofauti kabisa na nyuma ambako ukiona dakika 60 tu wanakata moto, unaelewa? Mchezaji pekee ambaye tulikuwa tunaona fitness level yake iko juu alikuwa ni Kibu Dennis, Kibu Denga, Kibu Mkandaji. Wengine wote fitness level za Simba za wachezaji zilikuwa ziko very down. Lakini this time around kurejea kuja kwa Kamari kwenye eneo la fitness na mwalimu Benchika, umeona kuna kitu kimeongezeka. Unamwona Fabrice Mangoma dakika 90 ana ile work and ability ni kubwa pale kwenye eneo la katikati. Ya Jebran alikuwa anatamani kuomba kutolewa sabu. Hali ilikuwa mbaya, kampeleka pakubwa. Kwa hiyo wao ni kitu chema kuiona Simba ile ambao wote tulikuwa tunatarajia imeanza kujongea. Ndio maana unaona mbali na kufungwa ujiona kelele nyingi za mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wanaijua timu yao ikiwa kwenye ubora. Mashabiki wa Simba wanaijua timu yao ikiwa kwenye performance ya hali ya juu. Hata kama wakikosa matokeo husikii wanapiga kelele. Mashabiki wa Simba ni true lovers, football lovers, unaelewa, football fans lover, unaelewa, ni watu wa kweli, wapenzi wa mpira. Ukikosea wanakuambia ukweli, ukipatia wanakusifia. Kwa hiyo kilichotokea, nimefurahi kuiona timu imecheza kwenye energy kubwa, kwenye kiwango kikubwa, kwenye performance kubwa, ingawa tumepoteza mchezo muhimu sana dakika za jioni away dhidi ya Wydad Casablanca na kutufanya tuendelee kushika mkia kwenye nafasi ya 4 kwenye kundi B kwa pointi 2. Kwa hiyo nafasi ya Simba qualify naiona pakubwa, hasa kwa mwalimu huyu, kwa mbinu ambazo anazo. Ukiangalia Simba ilikuwa inacheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, imecheza kwenye comfortability zone, imeboreka kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo la katikati maana yake kiungo, kwenye eneo la kudefense maana yake kuzuia. Shida ni kwenye eneo la umaliziaji. Ukiona kama Baleke na Saido Ntibazonkiza ambavyo wamekuwa hawako makini katika kutumia zile nafasi ambazo wanazipata kuziconvert, kuzibadilisha kwa goli. Ndio shida ambako Simba tunayo. Ukiangalia Baleke kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy pale mjini Francisco Town, uliona namna ambavyo kapata nafasi zaidi ya tatu ziko za wazi, ameshindwa kuzitumia, anakosa umakini, anakosa utulivu. Baleke amekuwa mchezaji ambaye anadhalisha pressure mwenyewe akiwa yuko peke yake, akiwa na mpira. Kwa hiyo anapaswa kubadilika. Kama hataki kubadilika, basi Simba inahitaji mchezaji mwingine wa ziada zaidi ya Baleke kwa ajili ya kutupeleka mbali zaidi. Kama tunamtegemea Baleke na Baleke hataki kubadilika, basi Simba inahitaji mchezaji zaidi ya Baleke kwa ajili ya kuwa kwenye eneo la mwisho wa ushambuliaji na kuipa na kuwa na assurance ya asilimia 80 mpaka 90 ya ushindi.
Kwa Baleke aondoke.
Kama hataki kubadilika, Baleke anapaswa kuondoka klabu ya Simba kwa sababu huwezi kutu Baleke nimemfuatilia, tupo Levy Mwanawasa Ndola pale Zambia, mimi nilikuwepo. Baleke nafasi 4, chance 4 za wazi, Baleke amekosa on the spot ya goalkeeper hapa na hapa anakosa Baleke. Chance 4 ambazo obvious kama tungeshinda maana tulikuwa tunafunga goli 6-2 ya Power na Power Dynamos pale uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola. Tumerudi hapa nyumbani. Okay, aliomba msamaha na kaja kutuomba mashabiki pale jukwani msamaha pale kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa, tukamuelewa kwamba ni football, ni mpira, na mimi hotelini nilimfuata nikamwambia usijali brother, ni mpira, tuliza pressure yako, tunaamini uwezo wako, rudisha concentration yako, umakini urejee, utafanya vizuri. Nilimfuata hotelini pale alipofikia Protea Hotel pale Ndola Zambia, tukaongea vizuri, lakini tulitarajia atatuonyesha kwa vitendo mabadiliko kwamba okay, hii chance niliyopata, haya makosa ambayo nimeyafanya nimeyajutia, yalikuwa makosa kiufundi, nimeyapikia. This time around nimekuja na masahisho na wapa kichwa kilicho bora. Mechi inayofuata dhidi ya Power Dynamos hapa Chamazi alipata chance tatu za wazi tena, ikiwa chance moja wapo back four, back line up, beki mmoja wa Power Dynamos alimpa assist kwa kichwa, mpira akaupata, ameumiliki kwenye imara yake, kwenye mguu yake, Baleke anashindwa kuscore. Hatimaye tukaqualify kwa goli la kujifunga beki la dakika 85, papato papato cross ya Boko, tukaqualify kwa kanuni za goli la ugenini. Sisi tunanielewa vizuri, lakini tulikuwa tuna uwezo kuimaliza ile mechi ndani ya dakika 90. Unanielewa vizuri? Tukajua okay, Baleke tukusamee, utajirekebisha, ni mpira. Mechi inayofuata dhidi ya Yanga uliiona Mechi inayofuata dhidi ya Namungo uliona jinsi Baleke ambavyo nafasi alivyokuwa anapoteza. Mechi inayofuata dhidi ya ASEC Mimosas uliona the same. Baleke akiwa na mpira ana mapapara mengi, utafikiri anaogea nje. Sio, unanielewa vizuri? Papara nyingi, yani inawezekana wakati mwingine ameshika mpira yupo kwenye eneo la peke yake, lakini papara inakuwa ni nyingi. Baleke ana shida gani? Mimi binafsi kampigia simu, Baleke shida nini? Sio, unanielewa vizuri? Kwa Baleke anapaswa kubadilika. Angalia mechi pia ya wewe hapa, mechi ya Jwaneng Galaxy, chance 4. Kuna chance alipokea mpira, yupo kwenye box lake, box peke yake. Mbele kuna V against 1, maana kuna mtu mmoja wa mbele, yeye ndio mtu ameshika mpira. Aibakia beki huyu. Akawa na maamuzi zaidi ya manne. Ana maamuzi atoe pasi, ana maamuzi apige chenga, ana maamuzi ya shuti, ana maamuzi ya afunge. Huwezi ubongo kwa kutumikisha maamuzi manne kwa wakati mmoja kwa kukupa majibu. Hamna ubongo wa design hiyo. Sio, unaelewa vizuri? Anakosa maamuzi sahihi, right decision at the right time ndio kitu ambacho anakosa Baleke. Kwa hiyo anapaswa kubadilika. Kama hataki kubadilika, ni bora Simba achana Baleke, tafute mshambuliaji mwingine ambaye anatupa assurance kwamba 100% au 90% akiwa na mpira kwenye eneo la box, basi sisi tunapata goli. Mechi ya juzi ya mwisho tuna mfano. Kuna moment alipata, alitani vizuri. Bonge moja tani, kageuka, kapiga off target. Kama vile beki anaokoa. Baleke. Kuna mmoja mwingine alipata mpira peke yake. Baleke anashindwa kuscore. Baleke zaidi ya chance 4 za wazi. Maana yake tulikuwa tunaweza kufunga Wydad Casablanca pale kwao zaidi ya goli 3 siku ile, kama zile chance ambazo Baleke amezipata zote akiziconvert kwenda kwenye goli. Ni mchezaji mzuri. Alianza takwimu bora sana dirisha dogo. Akamaliza na goli 14 kwenye msimu. Goli za shirikisho, goli la CAF Champions League pamoja na NBC Premier League. Lakini sasa hivi this time around Baleke ana shida gani? Kama kuna shida inamsumbua basi areze aiambie benchi la ufundi na uongozi ujue namna gani ya kuweza kumsaidia hii. Kama kuna matatizo yote basi aweze kuyasolve, kwa sababu ndio mchezaji ambaye anatumainiwa. Kuna mfumo wa Batinho wa 4-2-3-1, mfumo wa Benchika wa 4-2-3-1, anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Nje una Moses Phiri, nje una Chilunda ambaye pia hapati nafasi. Sasa mtu akumtegemea nani hapo? Si ni Baleke? Kama ndio mchezaji ambaye anategemewa na kikosi kwa 100%, alafu tupe tunachokitaka, tutakuimba kweli? Hatuwezekani. Wala Simba tunataka matokeo. Tunataka matokeo bora. Mechi inakuja maamuzi, atapangwa tena, litarudia yale yale. Yaani Baleke ameniuzi Baleke, yani sijui nimfanye nini yani. Baleke anatakiwa abadilike. Na kama hataki kubadilika basi ni muda sahihi. Kesho kutwa Ijumaa dirisha dogo inafunguliwa. Timu ya Simba itafute striker mzuri ambaye anaweza kutupa assurance ya 90% mpaka 80 akiwa na mpira kwenye eneo la 14 zone, maana yake eneo la hatari, la eneo la upinzani. That's it.
Sawa. Tumeona Benchika michezo miwili yote anamwanzia Chama benchi. Wanasema mpo kimya. Ni kama Chama analazimishwa aingie kwenye mfumo wa Benchika ama Benchika anatengeneza yeye aingie kwenye mfumo wa Mwamba Lusaka.
Benchika tumemwacha na hii tumeshaambiwa wanachama wa Simba na wapenzi, na nimeshukuru sana wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba duniani kote wameanza kuelewa mpira. Nashukuru sana. Wakati anakuja Zoran Maki hakumtaka Chama, alimwambia management ya Simba niuzieni mchezaji anifai, kwa sababu mpira wake kwa direct football, mpira wa intense, mpira wa kasi 4-3-3, mpira wa speed, Chama hawezi. Ndio maana Zoran Maki hakumtaka Chama, kwamba anasema Chama he is very slow but very sure. I don't like a player like this. Unaona kwa sababu gani? Chama yuko very slow na timu ikiwa haina mpira ndio kabisa hana msaada na mtu. Kaja Robertinho mechi ya kwanza dhidi ya Mbeya City anamtoa Chama dakika 31. Kuna mashabiki wenzangu walisema Chama haiwezekani atoke, Chama haiwezekani atoke, anatokaje Chama? Kocha anamtoaje Chama? Huyu kocha, huyu kocha kama hawezi kuingia kwenye mfumo wa Chama bora yeye aondoke. Sio Chama aingie na mfumo wake, ni kocha anatakiwa aingie na mfumo wa Chama. Sasa hawa mashabiki nao wanapozungumza hivi, wachezaji nao ni binadamu, wanapata kiburi. Unaelewa vizuri? Yes, wanajiona wao ni wakubwa kwa sababu wana fan base kubwa. Kwa wakati mwingine anaweza kawa anaboronga kwa sababu tu anajua mashabiki watanitetea. Kwa hiyo hatupaswi kuzidisha mapenzi. Tuwapende wachezaji wetu sawa, tuwasifie, lakini once mwalimu anapofanya kazi yake ya kiweredi, ya kiukocha, tumwache awajibike kama mwalimu, kwa sababu mashabiki wa Simba wengi sio walimu. Unaona vizuri? Kama wewe sio mwalimu, basi tuache mwalimu mwenye professional yake afanye kazi yake, na sisi kama mashabiki tubaki kwenye eneo letu la nini la ushabiki. Kazi yetu ni mbili, kuzomea na kushangilia. Sio, unaelewa vizuri? Ndio kazi ya mashabiki. Kwa kila mmoja akae kwenye eneo lake. Ndio maana unakuta leo hii baada ya Benchika kuja ameachiwa mamlaka yote. Nimefurahi sana. Benchika sasa hizi haingiliwi na mtu yoyote. Hakuna kimemo kinachokwenda kwa Benchika sasa hivi kwamba eti tupangie fulani. Hakuna. Wamemwacha uongozi wa Simba umekuwa na weledi wa hali ya juu sana.
Umemwacha Benchika free, aamue yeye.